Tumelalamika sana, ukasema hesabu umepata 19 term tatu mfululizo umepata hesabu 19. Nikauliza walimu wakasema hakuna shida. Wewe unasingizia usahishaji. Sasa leo nataka nijue ni wewe ni wasahishaji au ni matatizo yako tu mengine hayo ya kikora. Kuna kitu kinaitwa BODMAS kwenye hesabu. Kinaitwa nini?
BODMAS.
BODMAS, okay? B ina stand for bracket. B ina stand for nini?
Bracket.
Bracket. O ina stand for open. O ina stand for nini Jumatano?
Open.
Open. D ina stand for division. D ina stand for nini?
Division.
Ni nini?
Division.
Okay, division. M ina stand for multiplication. M ina stand for nini?
Multiplication.
M ina stand for nini?
Multiplication, baba.
Piga kelbu. Multiplication. A ina stand for addition. A ina stand for nini?
Addition.
Addition. S ina stand for subtraction au substitution. S ina stand for nini?
Substitution.
S ina stand for nini?
Substitution.
Piga kichwa mimi. Okay, umeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ukajua nini inamaanisha. Haya, B ina stand for nini? Hey. B ina stand for nini? Yo. Okay. O ina stand for nini? O. Okay. D ina stand for nini? Ni kitu ambacho haujui, maskini ya Mungu. Haujawahi kusikia kabisa duniani toka umezaliwa. Ni kitu kimekuja kama stranging. Eh? Wewe unaona una kichwa kipo sawa? Unasema mtihani wasahishaji. Wananionea wivu. Aya, D ina stand for nini? Umesema wasahishaji wanakufa nini? D ina stand for nini laana wewe? Haujui D ina stand for nini? Wewe unaona una kichwa au ni pasi mpaka tukuchomeke kwenye socket ndio ufanye kazi. Chomekwe, si ndio? Eh? Sasa sikiliza, kuanzia leo hakuna shule utayoenda. Si unanielewa eh? Unaenda ufundi. Unaenda ufundi, unaanza kusoma ufundi, unaingia kufundisha pale kuhusiana na mashine za kusaga, ukitoka unapiga ufundi plumber, ukitoka unapiga ufundi chapati, ukitoka twende.